Sisi tuliokuwa kwenye mpira yana kwanza, ninayo haki ya kuwasemea, sababu mimi siku zote nasema mpira ni sehemu ya maisha yangu na haiwezi kufutika kwamba kuna mtu akiniona mimi tu anaona football katika nchi hii, yaani nimefanana fanana na mpira. Lakini tabu iliyopo, yaani mtu anadhani mimi naitisha press kwa ajili ya, kwa sababu nyinyi hamtakava tena jibu langu la kweli kweli hapo litaweza ku make headlines. Yaani jibu la kikweli kweli nikilitoa litaenda ku make headlines, na mtu atafikiri huyu bwana anakaa kazi yake kufanya press za Yanga tu au za kuisema Yanga au kuisifu Yanga. Inanipa tabu sana. Wakati fulani nasema hata wakisema kama kuna jambo nadhani ni sahihi, acha niseme. Nimeambiwa na wenzangu kwenye magrupu ya Yanga ambao wako Dodoma sasa hivi, hali ya mvua ni kali sana, mvua kubwa Dodoma. Na jana nimeuangalia ile mechi ya Azam na Dodoma Jiji, uwanja ulikuwa katika hali mbaya sana. Nimeangalia mechi zote. Sasa nikawa nasema hii kesho itakuwaje? Na timu yangu nacheza kesho na Prisons. Nasema labda usiponyesha, lakini nimeambiwa leo imenyesha sana mvua Dodoma. Kama itawezekana, sababu mvua ni matakwa ya Mungu, ni riski kucheza pale kwenye mechi ambayo uwanja umejaa maji. Bodi ya ligi na TFF waone namna ya kusogeza mbele mechi, sababu huwezi kucheza kwenye shamba la mpunga. Nilitegemea Prisons na Young Africans waombe kuahirishwa mchezo, tegemea na hali itakavyokuwa Dodoma leo. Kama hali itakuwa ni ile ile ya mvua, ni riski kwa wachezaji kuumia. Timu ambayo labda haikudeserve kupata matokeo itapata kwa sababu ya hali ya mvua. Kwa hiyo kama hali ya mvua ni hiyo, na lakini nimeambiwa Prisons wamekubali kuchezea Dodoma, jambo vitu vya kawaida. Wakati fulani bodi tu wajitahidi kuto mara mechi hapa mara, yani watengeneze ka utaratibu maalum ambacho kitafanya ligi sio tu ionekane ni ya haki, bingwa patikane kwa haki, lakini julikane kwamba ukweli bingwa ni wa haki. Wanajitahidi, lakini hizo changamoto mara mechi hapa mara hapa. Lakini kwa situation niliyoambiwa leo na wenzangu waliopo Dodoma kwamba hali ya uwanja si rafiki kwa sababu mvua inapiga kweli kweli Dodoma, nasikia Mwanza, katika miji ambayo sisi mwaka huu Dar es Salaam tunapata mvua kimabagumashi, mara ipo mara hamna, mara ipo. Lakini nasikia wenzetu mikoani alhamdulillah, hasa Dodoma naambiwa mvua inanyesha sana. Kama hali ni hiyo, bodi ya ligi waweza kusogeza mbele, kwa sababu sio kitu cha ajabu kusogezwa mbele kwa mchezo kwa sababu ya mvua. Dunia nzima wenzetu, nchi za wenzetu la wakati mwingine barafu, wakati wa snow Disemba ile January kuna mabarafu, wanasogeza mbele. Mechi za basket zile ambazo zinachezwa kwenye open ground wanasogeza mbele. Sio kitu cha nani, kwenye golf, kwenye michezo chungu mzima, kwenye cricket. Kwa hiyo kama hali ni hiyo, ili mtu atakayeshinda ashinde katika uwanja sahihi. Na tuna changamoto, viwanja vyetu bado kidogo haviwezi kustahimili. Lakini jana niliambiwa na rafiki yangu mmoja aliyepo Dodoma, kanambia mvua iliyopiga jana Dodoma, hata ingenyesha Dar es Salaam Benjamin Mkapa, hali ingekuwa vile vile. Hali ya mvua ni kubwa sana Dodoma. Waliopo Dodoma wanathibitisha hivyo. Sasa mimi ushauri wangu, kama mvua itaendelea hivi, kama mdau wa mpira, hakuna haja ya kucheza hii mechi. Hakuna haja. Na sio usogezwa mbele hata kwa siku moja. Huwezi kucheza mpira kwenye shamba ambalo la mpunga. Utakosesha watazamaji waliolipa viingilio vyao furaha ya kuangalia mchezo, lakini riski ya kuumia kwa wachezaji kwenye uwanja ambao kuna utelezi mwingi ni mkubwa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa riski wachezaji kuwapeleka kwenda kuumizana. Sababu kwenye Nyinyi mnacheza mpira wote mnajua kucheza kwenye uwanja wenye matope, mitelezo ni kama kawaida. Hata uvae viatu vyenye stadi bado itapunguza, lakini risk.